Tulipata nafasi pia kupiga story na mzee wa vikao Aristote katika Refresh. Akati anapita kwenye red carpet, miongoni mwa vitu alivyoniambia pale ni kwamba ana furaha sana kuwepo katika harusi ya Esma kwa sababu ni harusi ambayo Esma kaolewa, hajaoa. I don't know alimaanisha nini, lakini tuliamua kumtafuta na kupata hayo majibu yake. Nini ambacho alikuwa anakimaanisha baada ya kuzungumza hivyo, and this is what he had to say.
Esma sasa hivi kaolewa. Before alikuwa ameoa, sasa hivi kaolewa.
Before alikuwa
Before alikuwa ameoa, sasa hivi kaolewa.
ukimaanisha kwamba
Inamaanisha sasa hivi kaolewa. Before alikuwa ameoa.
alikuwa kamuoa nani? Petimani.
Sijataja jina la mtu, usinigombanishe na watu.
Yeye alikuwa Petimani lakini
Mimi sijui, lakini nimeona leo, nimeshuhudia kufanya nini, kaolewa. Leo kaolewa. Esma kaolewa na aliyemuoa ni mwanaume. Kafanya kufuru. Baba, si unaona maajabu haya? Hatari. Kaolewa, Esma kaolewa. Jamani, Esma alikuwa ameolewa, sasa hivi kaolewa.
kwa maana alikuwa kaoa.
Yes, alikuwa ameoa, sasa hivi kaolewa.
Kumbe wewe ni mmoja wapo ambaye ulikuwa unachukia mahusiano ya Esma na Petimani.
Sipendi mahusiano janja janja. Sipendi mahusiano janja janja. Zile zilikuwa series. Sasa hivi tunashuhudia kafanya nini, kaolewa. Mwanaume yuko vizuri, akaunti inasoma. Watu wana enjoy. Watu wanashindana paundi, dola, euro, sijui unaelewa, kwacha, ma BMW. Sasa unakaa wewe ni mwanaume unakula chakula hujui nani kakinunua. Huo ni umama. Aristote. Huo ni umama. Sasa hivi Esma kaolewa.
Kuna kipindi tulifanya story kwenye Refresh ukasema kwamba Esma na Petimani mapenzi yao ni ya kuachana na kurudiana. Bado hawana fence. Mwisho wa siku wameachana kabisa.
Ile ilikuwa ni series. Sasa hivi Esma kaolewa, jamani, naomba mniache. Ulimwengu unashuhudia sasa hivi Esma kaolewa.
Wanemsema vibaya Esma unaambia nini?
Wanamsema vibaya Esma, wanamuonea wivu. Esma hebu check anavyo enjoy, check anavyo enjoy. Esma kaolewa. Hebu check anavyo enjoy. Sasa hivi mwenyewe yani ule mzigo kautua. Kajiflash, sasa hivi ana enjoy. Check. Yes.
Wanasema kaolewa mke wa pili, wanambeza.
Mwanaume ana hela, mwanaume ana hela. Hata wakiwa wanne mwanaume ana hela ya kuwalisha. Mungu kamuinua. Wivu. Watachonga sana tu. Yes.
Wamwache Esma enjoy.
Mwache Esma ale maisha. Katoka kwenye Vanguard sasa hivi anahamia kwenye BMW. Nyumba ipo latest. Safari za Ulaya muda wote. Mungu ampe nini?
BMW X6.
Baba si umeiona? Haina namba hiyo.
Nashukuru sana bwana.
Esma kaolewa, check, check, check. Check anavyo enjoy. Check anavyo enjoy. Check anavyo enjoy. Unaona anavyo enjoy? Unaona anavyo enjoy? Unaona anavyo enjoy? Ana enjoy. Ana enjoy. Ametua mzigo. Alikuwa na mzigo. Alikuwa ameoa, sasa hivi kaolewa. Aristote.
Okay, that is what went down. Ila Aristote, hapana. Kwa hiyo Esma kaolewa safari hii. Kipindi cha nyuma alikuwa kaoa. I can't with this guy, ana maneno sana. Anyways, mengi sana yaliendelea siku hiyo, kwa kuna drama kibao. Of course kupitia Refresh tunakuletea kidogo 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 drama, sijui Lukamba na mke wake, sijui huyu kafanya vile, huyu kafanya hivi. Huko kuna vitu vingi sana ambavyo viliendelea, lakini tusisahau pia ile BMW yetu, pesa yake au gharama yake ni dola 70,000 za Kimarekani. Do you know how much is that? Kwa Kitanzania ukigeuza ni zaidi ya milioni 150 na.